Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo amewasihi wachezaji wa timu hiyo kutambua ukubwa wa klabu yao. Huku Mo Dewji amesema wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi wanatakiwa kutambua ukubwa wa thamani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club, mabingwa wapya na mara mbili mfululizo kutokea Tanzania TPL Tanzania Premier League, lakini pia ikiwa ni mara 20 kuweza kutoa ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara. Karibu kupitia Dream Online TV ni kufungulia kurasa na kukujulisha kuhusiana na taarifa hizi, ikiwa haya anasema kwenye tuzo za Mo Dewji Simba Awards, ikiwa ni miongoni mwa tuzo bora ambazo zinachukua msimu wa pili tangu kuasisiwa kwake ama kuanzishwa. Wachezaji wa benchi la ufundi na viongozi wanatakiwa kupambana kadiri wanavyoweza ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika kila mechi. Hayo amesema Mo. Mimi mwenyewe nikiwa pale uwanjani muda mwingine mkono huo unatetemeka na kufa ganzi pindi timu inaposhindwa kufanya vizuri, inakuwaje kwa wale mashabiki wengine? Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa kuelewa na kufahamu maumivu ambayo tunayapata, wanayapata mapenzi mashabiki wa timu yetu. Ndiyo maana tumewekea tuzo ili kupanda na kupambana ili kufikia yale malengo, kwa maana ya kupata matokeo mazuri kwa mara kwa mara, amesema Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Lakini kwa upande wake mwingine, spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai amewapa neno viongozi wote wa Simba katika kipindi hichi cha usajili. Ndugai, mgeni rasmi wa tukio hili, aliwaambia viongozi wa Simba wanatakiwa kufanya usajili wenye nguvu katika kipindi hiki. Simba wanapofikia msimu huu katika mashindano ya kimataifa wametubeba Tanzania, na ili kufanya vizuri zaidi wanatakiwa kufanya usajili wa maana. Hayo amesema Ndugai ambaye pia ni shabiki lialia wa Simba Sports Club kutokea bungeni, akiwa ndo spika wa bunge la Tanzania. Namzungumzia Job Ndugai ambako amekuwa akionyesha mahaba yake hata bungeni kuhusiana na klabu ya Simba, lakini pia leo amepewa dhamana ya kuwa mgeni rasmi kunako Mo Awards Simba, ambako ni miongoni mwa tuzo ambazo zinafikia mwaka wa pili na kuweza kuwa mgeni rasmi, lakini pia akapata nafasi hiyo. Simba walipofikia msimu huu katika mashindano ya kimataifa alizungumzia kwamba ametubeba, lakini tumeona mapungufu mengi haswa katika michezo ya kimataifa ambayo tulifungwa mabao mengi msimu huu. Viongozi inatakiwa kuweka ama kuwa makini kwa na kuweka akilini katika kupata wachezaji wapya wa maana zaidi kuliko ambavyo tunataraji, lakini na imani tukifanya usajili mzuri tutaweza kufika mbali zaidi msimu huu. Kwa hiyo viongozi wote mnatakiwa kuongeza wachezaji wapya wa maana zaidi. Alimaliza kwa kusema hivyo Job Ndugai, spika wa bunge la Tanzania, lakini pia shabiki wa Simba Sports Club. Kwenye tukio hilo alikuwa ni mgeni rasmi ambako aliweza kualikwa kama mgeni rasmi na kufika, na yote kwa yote imefanikiwa na baadhi ya wachezaji kadhaa wamechaguliwa kuwa bora katika nafasi mbalimbali na categories mbalimbali, lakini ikiwa ni mchezaji bora wa mwaka akichaguliwa Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambako amekuwa na uwezo mkubwa kama kweli, sidhani kama kuna mtu akulipinga hili. Lakini goli bora likitolewa kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka katika mchezo dhidi ya Nkana, goli alofunga kwa kisigino kwa maajabu zaidi na linakumbukwa vizuri kunako mchezo huo, ulikuwa muhimu, lakini goli hilo pia likichaguliwa na mwingine mbalimbali, James Kotea akichaguliwa kiungo bora wa mwaka na mengine mbalimbali, golikipa bora wa mwaka akiwa ni Aishi Salum Manula. Mimi naitwa Kevin Novati on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tembelea hivyo tuweze kukutana katika sehemu hizo mbalimbali. Asante na nikutakie wakati ule mwema. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo utakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa zote mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kuacha maoni yako kwa ajili ya kile ulichokisikia na kukielewa kupitia hapa Dream Online TV.